Watu ni watu wako na akili kidogo sana.
Mtu ya sauti kidogo.
Wewe mtu ya mitego.
Ni fire si fire.
Unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano.
Ni noma si noma.
Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you.
Ni fire si fire.
Waendelea na hiyo kiherehere. Mimi nitakuvua nguo.
Hiyo ni mtu ya kutisha Wameru.
Unaona mtu ni profesa lakini kwa sababu ya kukaa na akina Farouk akili yake imeteremka imekuwa kama ya Farouk.
Mtu ya sauti kidogo. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Hiyo ni mtu ya kutisha Wameru.
Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe? Eh? Uko na nia gani? Eh? Wale ambao wameruhusiwa kutajataja mambo ya wanaume ni akina mama, si ni akina mama ama namna gani jameni? Si hao ndio wanajadili mambo ya wanaume? Sasa we mwanaume unajadili mambo ya mwanaume mwenzako, wewe ni mwanaume aina gani? Where do you even get the time to discuss another man? Eh?
Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile anaitwa robot, si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano. Yes sir. Kuja hapa sasa, chukua hii pesa kwenda honga Wakisii, danganya hao ni empowerment. Hii Wakisii ni watu ovyo, wadanganya danganya. Wewe Soprano, wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure, si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu?
Wewe Rigathi, wakati Kibaki amekuwa rais wa Kenya, hatukuona akituringia hapa. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, hakuturingia hapa. Wewe unakuja kuturingia hapa, wewe ni nani? Na hakuna hata project moja umeleta hapa Meru. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Hata wale wanasema Wamitego aende, Wamitego, Wamitego aende, Wamitego aende.
Unajua huyu profesa ni mtu sijui ni nini. Unajua ukikaa na mtu ya standard 2 na standard 6, nafikiri ni ile kitu inaitwa osmosis. Movement of molecules from high concentration to low concentration. Ukikaa na watu ya standard 2 na standard 6 wanakuleta chini. A whole professor anaforge barua ati nimefutwa kazi 1997, na mimi 1998 niko kazini, 1999 niko kazini, 2002 niko KIA nafanya course, 2001 and 2 niko PA wa Uhuru Kenyatta nikiwa serikalini. Nimetoka baada ya sisi kupoteza uchaguzi 2003.
Sasa mimi na Soprano, nani Mumeru? Nani Mumeru? Mumeru ni Riggy G ama ni Soprano? Soprano kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kuna mtu alimchagua? Kuna mtu anamjua? Wewe Soprano unasema upewe heshima. Unajua ni kwa nini hakuna mtu anakuheshimu wewe? Kiti ulipata kwa njia ya mkato. Uliiba kiti ya ndugu yako ukaibiwa na Kasongo. Wewe si kiongozi, wewe ni mfanyikazi wa Ruto. Wewe utapewa heshima ya wafanyikazi. Na ndio unaona Farouk Kibet mfanyikazi mwenzako anakupiga kofi unanyamaza. Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano usiharibu jina ya Wameru. Hakuna Mmeru anaweza pigwa na mtu mwingine, si ndio? Huyu Soprano anapigwa na Farouk Kibet anasema yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, enda uone Farouk. Farouk, piga Soprano kofi. Soprano unasemaje? Naona umepigwa kofi na Farouk. Unaonaje Soprano? Ni bure si bure? Ni aibu kubwa ya jamii ya Mlima Kenya.
Sasa kama unapigana na William Ruto, wewe enda tafuta sera bwana. Go and look for your agenda, uende uuze. Na hii kibarua sio rahisi vile mnafikiria. Ati ukienda hapo outside your home hapo upigiwe makofi na watu wawili unafikiri unaweza beba hii Kenya. This is a complex society called Kenya. Inahitaji akili, maarifa, inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu na maombi, inahitaji patience, inahitaji mambo mingi. Sio wakora tu utoke kwako mtu mkora tu alafu hapana, no. Ama namna gani jameni? Kweli si kweli? Yeah.
Inasemekana ukiwa DO ulitumia vibaya chakula cha msaada, ni kweli?
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi Na mambo ya Kindiki. Kindiki alikuwa CS Interior. Kama angetaka kuchukua faili yangu na ningemwambia personal number yangu ni 611592. Niliandikwa 1989, 16 January 1989. Hiyo barua alitengeneza fake ni ya mwaka wa 1997. 1997 nilikuwa DO Kakamega. Barua inasema ati mimi niko DO Laikipia. Mwaka wa 2001 tulikuwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta nikiwa kazini. Sasa utakuwa ulifutwa 1997 na 2001 huko kazini. Si watu watumie akili.
Juzi wewe umeenda pale na kimbelembele na madharau pale Mbeere North, ukaanza kuingia kuingia hapo mahali ambao hujakanyanga siku ile ulikuwa naibu wa rais. Saa hiyo unajifanya marafiki na watu ya Mbeere, ukazunguka pale, ukajipiga kifua, ukasema wewe ni maarifu. Sisi tukakuja pale tukakuambia tutakuangusha. Tulimwangusha, hatukumwangusha? Tulimnyoa, hatukumnyoa? Tulimnyoa, hatukumnyoa? Tukafika pale tukasema, "Wamuthende, Wamuthende, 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 Wamuthende ni fire, si fire? Wamuthende ni fire, si fire?"
Unaona mtu ni profesa, lakini kwa sababu ya kukaa na akina Farouk, akili yake imeteremka, imekuwa kama ya Farouk. Hata kama unataka kufanya forgery ya barua, si utumie akili kidogo? Ujue hii mtu 1997 alikuwa wapi? Wanasema nilikuwa Laikipia. 1997 nilikuwa DO pahali inaitwa Navakholo. 1998, 99 nimekuwa pahali inaitwa Ng'arua, Laikipia. 2000 niko course inaitwa Advanced Public Administration, KIA, Kenya Institute of Administration. Nikatoka hapo nikiwa na distinction. 2001 nimekuwa attached kwa Uhuru Kenyatta kama PA wake. Tumeenda na yeye mpaka December 27, 2002. Saa ile tumeshindwa ndio nimeresign. Sasa utasema mtu alikuwa kazini na Ruto na tulikuwa na Ruto kwa sababu tulikuwa tunasaidia Uhuru. Unasema alifutwa 1997 na 2002 tuko na Ruto tukifanya kazi.
Kama ni uongo, mbona hujampeleka koti?
Ni ya nini? Why do you want me to waste my time? Mimi niko na pesa ya kushinda nikilipa mawakili? Si unawacha ujinga kama hiyo iendelee.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. We cannot be a country of indiscipline, a country of lawlessness, a country of violence and making noise. So all leaders are welcome everywhere, anywhere. They should be treated well. Whether they are in office or they are out of office, it doesn't really matter. They are still our leaders. But they must also respect other people. Tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tawamalizia asubuhi na mapema, asubuhi na mapema. Yeah, lakini saa hii tuko kazi, tuko kazi. So unaenda kuweka kibao hapo imeandikwa "Men at Work". Mtu hana akili, mtu mkubwa lakini hana akili. Nasikia anaongea mambo ya sijui nani, ati huyu Kindiki sijui anaongea sijui kama nani. Sasa wewe, niseme nisiseme? Niulize nisiulize? Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe? Uko na nia gani? Wale ambao wameruhusiwa kutajataja mambo ya wanaume ni akina mama. Si ni akina mama? Ama namna gani jameni? Si hao ndio wanajadili mambo ya wanaume? Sasa we mwanaume unajadili mambo ya mwanaume mwenzako, wewe ni mwanaume aina gani? Where do you even get the time to discuss another man? Hao ni watu bure, hawana akili. Na unajua uongozi na familia inaongozwa kwa akili, sio kifua. Kweli si kweli jameni?
So kama akina mama hawajalalamika, wewe jipatie shughuli yako wewe mwanaume. Kwani akina mama wamelalamika? Si wanaume wanawake wamesema, wakina mama wamesema tuko sawa? Alafu nani huyo mwingine anasema ako na maoni tofauti? Wacha nione four term ya fireman. Four term ya fireman. I'm telling you. Leo watatafuta Brufen. Leo watafute Brufen. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Ni fire si fire? Wacha nione four term, four term, four term, four term, four term. Bas.
Na Kindiki hata yeye saa ingine hunikasirisha. Yule anafanya Gachagua awe na power katika Kenya ni Kindiki. Kwa sababu ya kukaa weak. Mwanaume ni kukaa strong. Si kusema ngoja. Kaa strong. Umepewa ofisi, wewe ndio deputy president. Kwani mlima hao wanaongea kuhusu Gachagua anawapea nini? Ile wewe hauna. Kindiki wakati aliingia kwa hiyo ofisi, hiyo ofisi ndio ilisaidia watu wa Ruto. Hiyo ofisi ya deputy president, akina Sudi wakakuwa na nguvu, akina Murkomen wakakuwa na nguvu, Gachagua akachukua watu wake wakakuwa na nguvu. Wewe Kindiki, watu wako wale wanaweza kukusaidia wako na nguvu ni nani? Sawa, utakuwa unazunguka Kenya mzima na hauna watu ambao wana uwezo ya kukupigania. Toka bwana, toka. Acha kusema nge, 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 nge huko msituni. Kutana na wanaume ndio utuchunge Ruto. Ruto kama Kindiki hataongezea power, hatang'ang'ana na wanaume, Ruto utaendelea kuwa na shida ya kutusiwa na Gachagua, ya kutusiwa na akina Natembeya, lakini hakuna mtu kama Natembeya. Natembeya sio shida. Shida ile tuko naye ni inatoka kwa mlima hapa. Kwa sababu ya nini? Kindiki is very weak. Hiyo nimesema leo. Ni mtoto yetu, ni ndugu yangu, lakini very weak. Tusiasa simple, tusiasa bure, tusiasa hatumsaidii. Hata hiyo kiti kama sio Ruku. Huyu CS Ruku. Saa hii ningekuwa nimewaambia mbele tuseme bye bye.